Na maafisa wa polisi kaunti ya Mombasa wanachunguza mauaji ya mfanyikazi mmoja wa serikali ya kaunti aliyeuawa mapema hii leo mtaani Oldtown. Taufiq Abdallah alimiminiwa risasi na watu watatu wasiojulikana alipokuwa na wenzake wakisherehekea sikukuu ya Eid. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Mauaji ya Taufiq Abdallah, mfanyakazi wa serikali ya kaunti Mombasa kitengo cha mazingira, yamezua maswali mengi miongoni mwa vitengo vya usalama hapa Mombasa. Mapema hii leo, Abdallah mwenye umri wa miaka 27 alipokuwa akisherehekea sikukuu ya Eid al-Adha, genge la watu watatu waliokuwa wamejifunika nyuso zao walifika na kummiminia risasi jamaa huyo kichwani na kwenye kifua na kufariki papo hapo.
Wako katika alhayai, wamechinja mbuzi, wanangojea kupambazuke, wende zao msikitini wakaswali. Kitendo cha dhulma kikatendeka hapo na innocent people, hatujui ni kina nani.
Lakini twasikitika sana hii kifo ambacho cha unyama, mtoto mdogo wa miaka 27 ambao ana siku za kuendelea mbele, lakini.
Vitengo vya usalama vimeanzisha uchunguzi na kufanya upasuaji katika hospitali ya Makadara. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wamekita kambi katika eneo la tukio mtaani Oldtown wakijaribu kutegua kitendawili cha mauaji haya.
Mahali amebaki sisi, alaysa Allahu biahkamil hakimina, twamwatia Mwenyezi Mungu inshallah, ndio ataka kutuhukumia na mambo haya.
Mojawapo ni akina nani waliotekeleza mauaji haya, sababu gani, ikizingatiwa kuwa marehemu alikuwa na marafiki zake wakati wa mauaji. Kufikia sasa hakuna aliyetiwa mbaroni kuhusu mauaji haya, wakati familia ikidai haki. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.